Tuelekee katika kaunti ya Bungoma ambapo kaunti hiyo bado inashuhudia visa vingi vya dhulma za kijinsia. Hii ni kulingana na ripoti ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP, ambapo kesi zaidi ya 263 zinaendelea kusikizwa mahakamani. Mkurugenzi wa masuala ya kijinsia kaunti ya Bungoma Ann Baraza amedokeza kuwa kaunti ndogo ya Kimilili, Webuye, Kandui na Sirisia zimeshuhudia ongezeko la uhalifu huo ambapo visa vingi vinafanyika katika kiwango cha juu. Aidha, mkurugenzi huyo amesema kuwa sio kwa watoto pekee bali watu wazima pia, akisisitiza kuwa Bungoma imekuwa mojawapo ya kaunti zinazoshuhudia visa vingi vya kijinsia kwa sasa.
According to the Kenya Bureau of Statistics, by 2022, the rate of gender-based violence and other forms of violence in Bungoma was at 62%, meaning out of 10 women, six of them, or six, yeah, six women, both including girls and adult women, they have been violated in one way or another. So meaning Bungoma is actually one of the leading counties in the country on the cases of violence. We were given statistics of the cases that are in court currently for this year that are going on in our courts in Bungoma. And the data does not speak anything better. It's like our situation is not changing.
Tunaendelea kuhamasisha wamama kusupport their fellow women leaders. So tuna uhakika kwamba 2027 tutakuwa na wamama wengi watatafuta nafasi ya uongozi na wengi watachaguliwa. So tuna matumaini.
Our push has been to motivate, encourage, train the women of the two counties, Vihiga and Bungoma, and now also extending to Busia and Kakamega, to volunteer themselves into leadership, because we know that women do bring different value propositions into leadership.